Na tukiangazia upande wa Burkina Faso, Rais Ibrahim Traoré amekuwa akikabiliwa na majaribio ya mashambulizi mara kwa mara kwa upande tofauti tofauti. Mara kwanza ilikuwa ni majaribio ya mbali, lakini yamekuja hadi majaribio ya karibu. Tuliona waziri wa afya alifukuzwa mara baada tu ya kugundulika kupanga njama za kumuua Ibrahim Traoré kupitia vyakula. Lakini pia hivi karibuni imeonekana akiwekewa chai ya yenye sumu na mlinzi wake. Je, kuna nini kilichojificha katika hawa walinzi na wanajeshi wanaosaliti chama, wanaomsaliti Ibrahim Traoré? Inasadikika kuna malipo makubwa ambayo walinzi wanalipwa ili mradi kumzika Ibrahim Traoré, yaani kuondoa uhai wake au kumtoa madarakani. Lakini mbinu hizi na njama hizi zimekuwa zikishindwa. Maybe vile kwa kuwa Ibrahim Traoré amekuwa chini na kujiunga na kufanya ushirikiano na Wagner Group kutoka Russia ya Putin. Vladimir Putin amekuwa akimsapoti Ibrahim Traoré. Watu wanasema kuwa nguvu ya Wagner Group katika kupambana na mashambulio tofauti tofauti ndiyo inayomfanya Ibrahim Traoré kubaki kuwa pale katika uongozi. Inawezekana Wagner Group wamekuwa wakisimama katikati na kugundua kila aina ya shambulio ambalo limekuwa likienda kwa Ibrahim Traoré. Ndio maana imekuwa rahisi kwa Ibrahim Traoré kubaki madarakani hadi sasa. Je, Ibrahim Traoré ataendelea kubaki madarakani? Ndiyo, inawezekana, kwani Ibrahim Traoré kwa sasa ni rais mwenye ulinzi mkubwa barani Afrika. Hii ni kutokana na Wagner Group kuweka ulinzi mkubwa ambao ni ulinzi ulioimarika. Lakini pia wanajeshi wanaomlinda Ibrahim Traoré wa Burkina Faso ni wanajeshi wanaochukua mafunzo makali kutoka Wagner Group. Hivyo tunatarajia kuona itakuwa ni ngumu kwa wale ambao wanathubutu kutaka kumtoa madarakani Ibrahim Traoré wao kufanikisha mipango yao. Ndio maana Ibrahim Traoré hadi sasa yupo. Japokuwa inasemekana kuwa marais wengi wanaoingia kwa njia za kupindua nao hutoka kwa njia ya kupinduliwa. Je, kwa